Kipindi maalum Wanawake Wajenzi.
Mtazamaji wa ITV, karibu katika kipindi maalum cha taasisi ya wanawake wasanifu majengo TAWAH, ambacho kinaangazia namna ambavyo wamejitoa kupitia taaluma zao kugusa jamii kwa kutoa elimu ya vitendo ya ufundi ujenzi kwa wanawake wa rika mbalimbali pamoja na ujenzi wa nyumba za gharama nafuu kwa wazee wasiojiweza hususan wabibi. Kando na hilo, wanawake hawa wasomi wabobezi katika sekta ya ujenzi wanasaidia mabinti waliopo vyuoni na wale waliohitimu masomo ya fani ya ujenzi kuwapa elimu ya kujitambua na kutambua fursa zilizopo sambamba na mafunzo ya vitendo kwa fani waliosomea ili kujipatia uzoefu wa fani hiyo. Hayo yanadhihirika mkoani Pwani, wilaya ya Kisarawe, kijiji cha Mhaga, ambapo wanatekeleza mradi mkubwa wa ujenzi wa kituo cha ufundi stadi, ambapo wajenzi wa kituo hicho ni wanawake wa kijiji cha Mhaga ambao wanapatiwa elimu ya ujenzi kwa vitendo, na wako wale ambao wameshafudhu mafunzo hayo na sasa ni wajenzi kamili. Basi nisimalize uhondo, karibu sana katika kipindi hiki maalum mtazamaji wa ITV, nikupitishe hatua kwa hatua shughuli zinazofanywa na TAWAH. Hapa nilipo nipo mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe, katika kijiji cha Mhaga, na nyuma yangu ni mmoja kati ya majengo makubwa kabisa, jengo kubwa ambalo linahusika na mafunzo ya ufundi stadi kwa wanawake, kina mama ambao wanatokea katika maeneo ya vijijini, ambao katika mazingira mengine magumu kabisa, na wengine wako katika mazingira ambayo hata darasani pengine hawakupita, lakini hapa wanapata fursa ya kupata elimu ya mafunzo ya ufundi stadi. Na twende sasa katika hatua uweze kuona namna ambavyo wamekuwa wakifundishwa, lakini namna ambavyo wamekuwa wakifanya kwa vitendo. Mafunzo ya ufundi ujenzi kwa vitendo wanajifunza hapa, ambapo taasisi ya wanawake wasanifu majengo TAWAH ndio ambao wawezeshaji. Wamekuwa na mradi huo wa kabuni, wakauleta katika utekelezaji, na jengo hili limejengwa na wanawake, lakini kuna sehemu zingine ndani zimebakia katika baadhi ya maeneo. Ukitazama hata kule kuna majengo mengine hayajakamilika, lakini yale majengo ambayo hayajakamilika yanajengwa na wanawake. Baadaye kituo hiki kitakuwa kimekamilika kwa 100%, na hapo sasa basi kubwa litakalokuwa linaendelea hapa ni mafunzo ya vitendo, kujenga kwenda mbele. Twende, ungana nami. Mimi naitwa Benjamin Mziga, kwa niaba ya mpiga picha wangu Idrisa Magomeni, tutakupitisha hatua kwa hatua nini ambacho kinafanyika katika kituo hiki cha mafunzo ya ufundi stadi kilichopo katika kijiji cha Mhaga, na je, wana kijiji hiki na vijiji jirani wananufaika kwa namna gani uwepo wa kituo hiki, wao kuweza kupata elimu. Je, elimu ya mafunzo ya ufundi imeweza kubadilisha maisha yao, fikra zao, mtazamo wao na kuongeza kipato kwenye familia yao? Karibu, ungana nami pamoja na mpiga picha wangu Idrisa Magomeni.
Hao wanatawa walivyokuja, walikuja kutuhamasisha. Walivyotuhamasisha basi tukahamasika, tukaja hapa, tukaanza ujenzi. Kweli mwanzo tulikuwa tunaona kama vile maajabu, lakini Mungu ametuwezesha, tumeweza hizi kazi. Tunaweza kuchanganya udongo na simenti na tofali, tunabeba, tunajenga. Ni kama hivi unavyoona msingi huu tumeanza, hapo chini tumeweka zege sisi wenyewe. Tumekoroga sisi wenyewe zege. Ina maana kwamba tumetumia simenti, kokoto na mchanga.
Kabla ya hapo TAWAH kuja, wewe uko una ufundi, unafahamu masuala ya ujenzi?
Nilikuwa naona tu mitaani, lakini mimi mwenyewe nilikuwa naona kama ni kazi za wanaume. Kwa mimi mwanamke niliona kwamba kama hatuwezi si wanawake. Lakini sasa hivi tunaweza, kama hivi tunajenga. Tulikuwa tuwezi hata ile ndoto yenyewe. Kwanza nilikata tamaa kabisa na utu uzima huu. Nilikata tamaa kabisa. Sasa leo walivyokuja wanatawa, yani najikuta sasa hivi nimehamasika, naweza hizi kazi. Tena pamoja niko mtu mzima hivi, lakini naweza hizi kazi. Nabeba tofali, nachanganya udongo na tunajenga.
Kila baba ukiwaona katika hali kama hii, mnachakarika, mnafanya ujenzi, wao wanachukuliaje hili swala?
Mwanzo walikuwa wanashangaa nyinyi mtaweza? Walikuwa wanatuambia nyinyi hamwezi. Lakini wanashangaa sasa hivi tunaweza hizi kazi na wameturuhusu na tunafanya kazi. Na kweli tunaweza, wanaona majengo kama vile yanaonekana kule. Tumejenga sisi wanawake, tumejitoa kabisa na wababa wameturuhusu, tunafanya kazi, tunashukuru Mungu.
Kikubwa ni kujifunza elimu ya ujenzi wa ufundi stadi katika eneo hili la Mhaga. Kwanza kikubwa kilichonifurahisha kufika hapa, nimekuja kuona majengo mazuri, na kitu kilichonileta hapa kabisa kujifunza kwamba namna ya kujenga na kufyatua matofali na msingi na nyumba inavyojengwa. Pia nimefurahi sana kuanza kuchimba msingi na kufyatua tofali Hivi sasa tupo katika hatua ya kusimamisha matofali chini katika msingi.
Na tukizungumzia katika namna ambavyo umejifunza na sasa hivi, zamani ulikuwa unafanya shughuli gani?
Kabla ya hapo zamani nilikuwa mkulima. Nilikuwa na shamba langu nalima. Hivyo nilivyosikia katika kituo hichi kuna ufundi unaendelea, ndio maana nimekuja kuanza na mafunzo haya.
Kabla ya kuja hapa nilikuwa nafanya kazi za ndani.
Na sasa hivi umefika hapo, unaonaje elimu unayopata ya ufundi stadi ina manufaa kwako?
Ndiyo, inayo manufaa.
Kwa namna gani unadhani itakusaidia?
Kwa jinsi ninavyojifunza, nimeshapata masomo pia ya kuwa hata nitakapoondoka hapa baadaye nitakuwa naweza kufanya kitu fulani ambapo ninavyojifunza hapa.
Baada ya kushuhudia namna ambavyo mabinti wamekuwa wakishiriki katika ujenzi wa jengo, wameweka msingi, wanapandisha tofali, lakini kama utakubaliana na mimi kwamba katika hatua ya ujenzi kuna pahala ambao zitahitajika na kuna pahala jengo likikamilika utaona kabisa fundi seremala ataitwa aweze kupima madirisha, milango kwa ujumla wake, ndipo ambapo atakapoingia. Sasa ukifika katika kituo hiki cha ufundi stadi cha TAWAH kilichopo katika kijiji hiki cha Mhaga, utakutana na idara zote hizo. Kuna idara ambayo utafundishwa namna ya kujenga, kwa maana kuweka msingi, kupandisha tofali, lakini kuna pahala utafika utapata elimu ya ufundi seremala. Na hapa tunaye mtaalamu ambaye yeye anawafundisha mabinti hawa elimu ya ufundi seremala. Habari wakati huu?
Salama ndugu.
Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Amos Mgonja.
Amos Mgonja, tuambie mabinti hawa una wangapi katika idara yako sasa hivi ambao unawafundisha ufundi seremala?
Kwa sasa hivi nao wanafunzi wa 5.
Na wakati wamekuja walikuwa wana elimu, wana idea kwamba bwana mbao iko hivi, utengenezaji wake, utatengeneza dirisha ama utaka kuziweka katika jengo lolote lile, ama umeanza moja kabisa?
Kikweli ndugu mtangazaji, wakati hawa wanafunzi wamekuja hapa, yani walikuwa hawajui kitu chochote kabisa kabisa, hata namna ya kushika msumeno au kushika randa hawajui. Kwa hiyo tumewaelekeza na sasa hivi wamefika katika hatua nzuri.
Wana uwezo wa kutengeneza mlango?
Sasa hivi wana uwezo wa kutengeneza mlango wakishirikiana na fundi.
Na dirisha, kwa maana vitu vile vinavyohitajika muhimu kabisa ndani, wana uwezo wa kutengeneza.
Sasa hivi wana uwezo wa kutengeneza kama fremu, fremu ya mlango, fremu ya dirisha, wana uwezo wa kutengeneza, kuandaa mbao mpaka kufikia hatua ya kutengeneza furniture kama hivyo. Kwa awamu ya kwanza sasa hivi wana uwezo kufanya kazi.
Hawa ni mabinti na hizi kazi mara nyingi imekuwa ikionekana wanaume wana uwezo wa kufanya zaidi kwa sababu inahitaji misuli, nguvu. Kuna pahala wanashindwa kufanya kazi hao.
Kiukweli ni kwamba kama tulivyozoea ni kwamba kazi nyingi tunaona kwamba wanaume ndio wana uwezo, lakini hata wanawake wana uwezo wakifundishwa, kama unavyoona wana uwezo wa kufanya hata upande mwingine hata zaidi wa kina baba.
Inawezekana ikawa ni zaidi ya kina baba. Wakafanya vizuri zaidi.
Wanaweza kufanya vizuri zaidi hata zaidi ya kina baba kwa sababu wanajituma.
Unadhani kwa nini imekuwa na hiyo dhana kwamba bwana kina mama ama wanawake hawawezi kufanya hizi shughuli hasa za ufundi seremala?
Mambo mengine ni ile kujijenga kisaikolojia kwamba kazi hizi ni wanaume tu na hizi ni za wanawake tu. Na hapa tumejaribu kuwajenga kisaikolojia kwamba hakuna kazi ambayo imeandikwa kwamba hii ni kwa ajili ya wanaume na hii kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo ndio unaona hapa kazi hizi wanazifanya.
Kuna pahala ulipata ugumu kuwafundisha wanawake, ukaona kwamba wanawake bwana kufundisha ni shida, bora hata wanaume?
Ugumu upo kwa sababu yani mara nyingine hasa pale mwanzoni walikuwa wanaona kwamba hawataweza. Kwa hiyo unapomfundisha mtu ambaye yani anaanza na kwamba hataweza, ni lazima uanze kwanza kwa kumjenga kisaikolojia kwamba ataweza, na wameweza.
Lakini uelewa wao uko sawa, wanaume na wanawake wote wako sawa, hamna tofauti kwa maana huyu bora kuliko huyu.
Hakuna tofauti kabisa. Kwa mimi ninavyoona hakuna tofauti, kwa sababu wanaweza kabisa kufanya zile kazi ambazo wanaume pia wanazifanya.
Na wanafundishika.
Na wanafundishika vizuri kabisa.
Hebu tuwasikie wenyewe kwanza hili analozungumza mtaalamu hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Leanda Sylvester.
Leanda, kabla ya kuja hapa kujifunza ufundi seremala, ulikuwa unafanya shughuli gani?
Nilikuwa nauza maandazi.
Ni kitu gani kimekusukuma ukaja hapa ukaona sasa niende TAWAH nikajifunze ufundi stadi?
Kitu ambacho kilinisukuma nije hapa kwa sababu nilitamani na mimi niwe kama wenzangu, kwa sababu kuna watu ambao washaanza kupita kabla yetu sisi.
Uliona wana nini hawa watu ambao wamepita kabla yenu nyinyi? Walikuwa na kitu gani ambacho kimekuvutia?
Kujenga vizuri, ndio hicho ndio walichonivutia.
Lakini wanaingiza kipato kupitia ujuzi huo?
Wapo wanaingiza kipato kupitia ujuzi huo.
Sasa unahisi ukimaliza hapo utarudi kwenye maandazi ama utabaki kwenye ufundi seremala na kuingiza kipato kupitia fani unayoipata?
Nitabaki hapa kwenye ufundi seremala ili nipate kipato.
Wako watu ambao wanaamini kwamba wanawake hawawezi kujifunza masuala ya ufundi na hawawezi kufanya hivi. Unawaambiaje sasa hivi wako wanakufuatilia?
Hamna, wanaweza. Ukitia nia unaweza.
Tuzungumze na wewe hapo upande huu wa pili. Unaitwa nani?
Naitwa Nuru Abdalla,
Nuru Abdalla, unatokea kijiji gani?
natoka kijiji cha Mhaga.
Cha Mhaga. Hebu tuambie, nini ambacho wewe kimekusukuma kuja kujifunza?
Kimenivutia kuona vijana wenzangu wakiwa kwenye shughuli kama hizi za ujenzi, kwa mimi nikavutiwa nazo.
Nini hasa ambacho kimekusukuma? Kwa maana umebadilisha mfumo wa maisha yao, umetoka umeacha zile fani za zamani, nini hasa ambacho kimekusukuma?
Kimenisukuma mimi ili nipate fani ya ujenzi. Ndio kilichokipendezesha hiko.
Unatazamaje kwamba baada ya kujifunza ukawa nawe fundi mbobezi mzuri kabisa katika masuala ya ufundi seremala, nini ambacho unakitazama mbele katika maisha yako? Kuna mabadiliko yote unahisi yatatokea?
Nahisi hivyo nitakuja kubadilika maisha yangu mbele huko.
Utaongeza nini hasa?
Nitakuwa naomba Mwenyezi Mungu ili anisaidie niweze vizuri kabisa ili nikawa fundi Amosi.
Kipato unahisi kitabadilika hapo, kitaongezeka? Kwa sababu zamani ulikuwa unafanya shughuli gani?
Kwa zamani tu nilikuwa mama nyumbani.
Kwa sasa hivi utaongeza kipato.
Namshukuru Mungu.
Nikushukuru sana. Namna hiyo, lakini tuje tumalizie na mwingine hapa, binti ambaye yupo katika shughuli hizi anajifunza masuala ya ufundi seremala. Unaitwa nani?
Naitwa Amina Saleh.
Amina Saleh, tuambie, tangu umekuwa ukijifunza hapo, umeona kuna ugumu wote?
Ugumu upo.
Lakini una uwezo wa kukabiliana nao au haukabiliki kabisa?
Hamna, tushaukabili.
Unawaambiaje wanawake ama mabinti ambao wako nyumbani, wana uwezo wa kuja kujifunza hapa, lakini wamekuwa wakidhani haya mambo ni ya wanaume tu na hayawezekani?
Hamna, wao waje. Wakija hapa watafunzwa na wataweza.
Mnatozwa pesa yoyote hapa kwenye kujifunza?
Hapana.
Elimu hii unaipata bure? Unazungumziaje kina mama hawa TAWAH ambao wamejitolea kuja kuwapa ujuzi, kuwapa elimu hii? Unazungumziaje hatua hii? Una neno la kuambia, neno gani?
Tunawashukuru sana. Tunaomba Mungu awaongezee maisha marefu na kuendelea kutuboresha kama hivi.
Safari hii haijaishia hapa. Nipo katika kijiji cha Mhaga na kubwa zaidi ni kukupitisha kuweza kuona kituo hiki cha mafunzo ya ufundi stadi namna gani kimekuwa msaada mkubwa na mkombozi katika kujenga uwezo ama kuwajengea uelewa na elimu mabinti ambao wako hapa. Lakini sio tu mabinti, kina mama wanakuja hapa, mpaka mabibi wanakuja kujifunza elimu haina mwisho, wanakuja kujifunza masuala ya ufundi stadi. Wakitoka hapa wanakwenda kujiajiri, lakini halikadhalika wanakwenda kuongeza kipato chao na maisha yanabadilika. Umeweza kusikia kuna wengine walikuwa wakifanya kazi za ndani, wengine walikuwa wakifanya shughuli mbalimbali, wanauza vitumbua, maandazi na kadhalika, mambo mbalimbali wamekuwa wakifanya, lakini wameongeza elimu na maarifa ili kuweza kutanua wigo wa kipato chao. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, mpiga picha wangu ni Idrisa Magomeni. Hii ni hatua ya pili baada ya hatua ya kwanza, lakini tunakwenda kwenye hatua ya tatu. Twende tukaone zaidi wigo uko mpana kiasi gani katika kituo hiki cha mafunzo ya ufundi stadi kilichopo hapa kijiji cha Mhaga katika wilaya ya Kisarawe. Karibu sana, endelea kuungana nami.
Kipindi maalum Wanawake Wajenzi.
Juhudi hizi za wanawake zinaungwa mkono na kina baba, ambao kina baba nafasi yao ni kuweza kusaidia kutoa elimu ya mafunzo ya ufundi stadi. Na hapa napata nafasi ya kuweza kuzungumza na mmoja kati ya mafundi waangalizi katika mradi huu.
Hapa wanapata mafunzo kuanzia mwanzo mpaka mwishoni, wanafanya kazi vizuri tu.
Na hii wewe inakupa picha gani kuona wanawake, mabinti wadogo, lakini kuna watu wazima wengine mpaka wenye rika, wengine ni bibi wanaitwa kabisa, wanafanya shughuli za ujenzi? Wewe kwako unaitazamaje? Ni jambo ambalo umekuwa ukilijua ama limekupa kidogo na wewe kushangaa walau katika hili?
Hii kwa kweli ni mabadiliko ya jamii sasa hivi, kwa sababu huko mwanzo ilikuwa inaonekana kina mama hawana uwezo wa kufanya especially kazi hizi za ujenzi. Sasa wanapofundishwa inaonekana kwamba na wao wanaweza wakafanya kazi vizuri, na kweli wanafanya kazi vizuri tu, uzalishaji wa kutosha tu.
Naomba nikuulize, jengo linalojengwa na mwanaume na jengo linalojengwa na mwanamke, ikiwa kama haujaambiwa ili kajenga mwanaume kajenga mwanamke, katika viwango vile vile, kuna uwezekano mtu akagundua ile mwanamke na ile mwanaume?
Katika ujenzi kwa ujumla huwa kunakuwa kuna usimamizi. Kwa hiyo chochote utakachokifanya lazima kiwe katika ule ubora ambao unaotakiwa. Kwa hiyo chochote kitakachotokea lazima kiwe katika misingi ya ubora. Na kwa kuwa tunawasimamia na wanatengeneza vitu ambavyo vina ubora ule ule kama wanavyofanya wanaume.
Kwa hakuna tofauti yoyote?
Hakuna, kwa kweli hakuna tofauti.
Kuna watu ambao hawaamini katika wanawake, unawaambiaje? Kwa sababu nyinyi mpaka mnawasimamia na mnawaelekeza na mmekuwa mkifanya nao kazi, na maana mmeweka imani yenu. Unawaambiaje wale ambao wamekuwa wakidhani wanawake hawawezi?
Sisi kwa ujumla baada ya wakina mama kutoka hapa na wameshakomaa, maana wanaweza kufanya kazi, tunawashauri watu wawatumie kwa sababu ni mafundi kama mafundi wengine, kama mafundi wa kiume. Kwa hiyo watumike kufanya kazi ili hata ule ujuzi ambao wameupata uisaidie jamii.
TAWAH inajali afya za kina mama hawa ambao wapo kwenye mradi wa mafunzo ya ufundi stadi, ambapo imeendesha zoezi la upimaji wa macho kwa wanawake wajenzi wa kijiji hicho ili kujua hali ya afya zao na kupatiwa matibabu kabla ya kuwapeleka kwenye masomo ya ufundi katika chuo cha VETA.
Ni hatua mzuri sana, yani wanatawa wanatujali afya zetu, wametupa nani mradi hapa tunafanya kazi na wanatujali afya zetu. Ni kitu kizuri sana, tunashukuru sana tuletea wao watu wahudumu wa afya na kuja kutupima macho yetu au maradhi mbalimbali. Tunashukuru sana.
Umegundulika na tatizo gani?
Nimegundulika na macho yanasumbua, yani giza, sioni vizuri.
Umepewa miwani?
Nimepewa miwani.
Baada ya kupewa miwani sasa hivi hali unaionaje?
Nashukuru Mungu kwa sababu nikivaa yale miwani naona vizuri.
Kwa sababu kwanza wametujali. Ukumbuke kwamba kazi na afya ndio kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tumepima macho. Baada ya kupima macho, kwa mfano kama hivi ukiwa mbali hatuoni, wengine eji ndio inasumbua. Lakini tumepata miwani leo, kwa siku ya leo tumeshukuru, tunaweza kusoma maandishi madogo madogo na mambo mengine ambayo tumejielezea kuhusu afya na kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa siku ya leo.
Kwa upande wa timu ya madaktari bingwa bobezi wa magonjwa ya macho ikiongozwa na Dr. Neema Kanyaro ambaye ameongoza zoezi hilo, alikuwa na haya ya kusema.
Kwenye uchunguzi wa macho tumeona wamama wengi sana wenye matatizo ya macho na wengi walikuwa wanahitaji sana miwani ambayo tumeweza kuwapatia miwani, lakini wengi sana walikuwa na tatizo la kutokuona vizuri kwa sababu ya lishe. Lakini pia tumefanikiwa wagonjwa wa namna hiyo kuwapa vitamins. Tulikuwa na vitamin aina ya Vitacap, tumeweza kuwapatia wakina mama hao. Mbali na hapo, tulienda ndani zaidi kuangalia wana shida nyingine hasa za kiafya, shida gani. Kwa hiyo tumeweza kugundua pia kwamba wakina mama hawa wana shida sana upande wa wakina mama, yani
Wana magonjwa ya wanawake.
magonjwa ya wanawake. Kwa uchache sana tumeweza kubaini aina ya magonjwa ambayo hasa nadhani ndio yanayosumbua sana, hasa magonjwa kama fangasi, walio wengi wanapata shida sana na kizazi. Na nadhani hata alipopita mkurugenzi nimejaribu kumwambia kwamba nadhani tukirudi tena tuhakikishe tumekuja na daktari wa wakina mama.
Aidha, kwa upande wake Dr. Victoria Hellman, mkurugenzi mtendaji wa TAWAH, ameelezea madhumuni ya kufanyika zoezi hilo kwa kushirikiana na timu ya madaktari bingwa wabobezi wa macho.
Tuko na wakina mama wa Mhaga ambao wanahusika kwenye ujenzi maeneo mbalimbali, na vile vile wakishakaa kwenye programu yetu tunawapeleka kusoma zaidi katika VETA Chang'ombe. Sasa kabla ya kwenda VETA tumeona ni muhimu waweze kupimwa macho na kuangaliwa uwezo wao wa kuona vizuri, kwa sababu changamoto wengi bado wanaizungumza kwamba wana matatizo ya macho. Kwa leo tumeingia partnership na wenzetu kutoka hospitali ya Alpha, na wako hapa wanawapima wakina mama macho, na leo tuko nao 35 ambao wameweza kupata huo msaada. Kuna baadhi wameweza kupata miwani leo, na sisi kwetu inatupa faraja kwamba tukiweza kumpeleka huyu mtu chuoni anaweza akamudu yale masomo ambayo anakutana nayo pale. Na tunaangalia pia mazingira yetu ya hapa Mhaga, sio wote ambao wanapata nafasi ya kwenda kumuona daktari, nafasi ya kupimwa. Kwa hiyo unakuta wengine wana matatizo ambayo kumbe akipewa miwani tu anaweza kaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo ndio kile kitu ambacho tunajaribu kuwasaidia kwenye hilo ili waweze kushiriki vizuri kwenye hii sekta ya ujenzi.
Kipindi maalum wanawake wajenzi.
Sasa umeweza kupata picha halisi Ya namna ambavyo kituo hiki cha mafunzo ya ufundi stadi wanawake wamekuwa wakinufaika nacho na wamekuwa wakipata elimu ambayo imewasaidia wao kuweza kujua mambo ya ujenzi na jambo ambalo limebadilisha mfumo wa maisha yao, kwa maana sasa wana uwezo wa kujiingizia kipato, lakini wana uwezo wa kwenda kujenga nyumba zenye gharama nafuu, kubadilisha kuwepo na makazi bora. Lakini kila jambo linakuwa lina msingi na lina mwanzo wake. Utakuwa umejiuliza hawa kina TAWAH, TAWAH hawa ni kina nani hawa? Tanzania Architects for Humanity ni kina nani hawa? Taasisi ya wanawake wasanifu majenzi hawa ni kina nani? Sasa majibu hayo yote yako hapa. Ninaye mkurugenzi mtendaji wa taasisi hii, Bi Victoria Helman. Dr. Victoria Helman, habari ya wakati huu?
Salama.
Hongera kwa kazi na pole kwa kazi, maana naona ulikuwa kwenye pika pika.
Asante, tunashukuru sana sana na tunawashukuru ITV kwa kututembelea.
Naam. Mimi nataka kufahamu pamoja na watu wengine wote ambao wanafuatilia hivi sasa kwamba kulikoni, maana mambo haya si sehemu nyingi tunakuwa tunayaona. Jengo hili, kituo hiki, msingi wake wa mawazo haya ulitokea wapi? Ulianzia wapi? Tuanzie hapo kwanza.
Okay. Labda nianzie kwa nini tuko hapa Mhaga. Maana tumefika kwenye kijiji hiki cha Mhaga, wilaya ya Kisarawe, na ni kwa sababu tulikuwa na mradi mwingine kabla ya huu. Tulikuwa na mradi wa kusanifu shule ya wasichana ya hapa kijiji cha Mhaga. Shule ya wasichana ilipokamilika na wanakijiji wa Mhaga wakafurahi, wakasema jamani, tunawapa zawadi ya ardhi, mtaamua mnachotaka kufanya. Lakini wakati tunasanifu ile shule ya wasichana, tulikuwa pia tunaangalia mazingira, tunaona ni nini kingine tunaweza tukafanya. Na tukaona kuna wakina mama wapo wengi wanahusika zaidi kwenye kilimo na shughuli ndogo ndogo, na wakati huo tunajua kabisa kwenye sekta ya ujenzi wakina mama wachache. Kwa hiyo tulipopewa hii ardhi, tukaamua sasa tuwekeze kituo ambacho tutawafundisha wakina mama kutengeneza tofali za udongo na kuboresha makazi. Kwa sababu tulikuwa tunaangalia pia hapa kijijini, ukiangalia makazi mengi bado wanajenga kwa kutumia udongo na miti na kuwezeka pia bado. Tukizungumzia mazingira au nyumba ambazo sio bora nyingi tulikuwa tunaziona hapa, na tunaona udongo hapa ni mzuri sana ambao unaweza ukatengeneza tofali. Kwa sisi tukawiwa sasa kuanzisha kituo ambacho specifically kwa wakina mama wajifunze, ili mama akaboreshe ile nyumba ambayo anaishi pale kwake.
Kwa hiyo wazo baada ya kuona hali za maisha, nyumba zilizopo, changamoto kwenye upande wa vyoo, sijui kama mlikuta kuna hali gani, ndilo ambalo limewasukuma kuanzishwa kwa kituo hiki kwa ajili ya mafunzo.
Ya mambo mengi ambayo tuliyaona na tukaona kwa kutumia taaluma zetu kama TAWAH, kwa sababu TAWAH ina wanawake architects na engineers, wengine engineers wa mazingira na wengi tuko pamoja. Kwa kila mtu alikuwa anakuja anaangalia kwa jicho lake. Sisi wengine tunaangalia hizi nyumba sio bora kivile na tunaweza tukaziboresha. Lakini kuna mwingine pia alikuwa anaangalia na sema, mbona kuna nyumba zingine hazina choo kabisa. Yaani kuna nyumba ambazo tumejengea wazee hapa, wakina mama wamejenga, lakini unaenda kwa yule mzee unakuta hakuna choo kabisa. Sasa karne hii kwa wale wa mainjinia wa mazingira ambao tunao kwenye taasisi yetu wakadesign vyoo, na vile vile kwenye hii center ambayo tumeijenga tumeweka mfumo ambao tunataka pia tufundishe hapa kijijini kwamba kuna kwa mfano kwenye mashule na nini, unaweza ukaweka mfumo ambao ukachakata yale maji taka kutoka chooni na bado tukaenda kumwagilia bustani zetu.
Na mnao huo mfumo hapa?
Na huu mfumo tunao hapa, umedesigniwa na vijana ambao wamemaliza chuo kikuu kwenye fani ya environmental engineering na ni volunteer kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo wamedesign huu mfumo na tumeujenga, unaonekana na sasa hivi umeanza kufanya kazi hapa. Na sisi tunaamini kwamba huu mfumo tutakapoanza kuonyesha matunda vizuri kwamba sasa haya maji jamani, mnaona kule tumelima miogo yetu inastawi vizuri, kuna watu watakuja kujifunza, na sio tu kwenye kijiji cha Mhaga, hata vijiji vingine vya jirani, sehemu mbalimbali za Tanzania, kuja kuona maeneo kama shule kwa mfano za sekondari. Sioni kwa nini tusiweke mfumo kama huu ambako tuna watoto wako pale na tuna maji taka yako pale na bado tunaweza tukapambana kuboresha huu ukosekanaji wa maji katika vijiji vyetu.
Kwa badala ya kutumia yale maji ya bomba moja kwa moja kumwagilia, yale ambayo maji taka yanasafishwa, yanachakatwa vizuri, yanakwenda kufanya shughuli za umwagiliaji.
Yes, kwa sababu tukivuna maji ya mvua kwa mfano, yale maji tunaweza tukatumia kwa kunywa, kupikia na kufanya shughuli zingine. Tukichakata haya maji tunayatumia kwenye mashamba. Kwa hiyo tunakuwa tumepunguza matumizi ya maji na pia gharama za kuendesha senta yetu.
Tuzungumzie sasa senta yenyewe, kituo chenyewe hiki. Hiki kituo unaona kuna jengo limekamilika, kuna majengo mengine yanaendelea. Kituo hiki kitakuwa ni kituo cha namna gani? Ujenzi, majengo yake yatakuwa yanahudumu katika namna gani kwa hawa wanaokuja kupata elimu hapa?
Hiki kituo kwa kweli sisi tunavyokitazama na mpaka sasa hivi tunavyokijenga tunaendelea nacho, ni kituo ambacho kitamwezesha mwanamama yeyote kutoka Tanzania, sehemu yote ya Tanzania, na kitakuwa kinaendeshwa na wanawake. Na wanawake ambao tumeanza nao kujenga hii center, Tumefundishana kwamba huu udongo ambao tumeukalia tutengeneze tofali. Kwa hiyo kina mama wamefundishwa jinsi ya kutengeneza tofali kwa kutumia udongo ambao tunao. Kama hapa tumechimba msingi, udongo huu unaona kwenye tofali tulizotengeneza zimetoka kwenye msingi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wamejifunza pia. Na kwenye kukiendesha vile vile, wao wakina mama ndo tunaamini wao watakuja kuwafundisha wengine. Kwa hapa tuna madarasa ambayo sio tu tunakaa nje na kutengeneza tofali, kuna mafunzo mengine wanakaa darasani wanafundishwa, na tumeshaanza kuwafundisha hiyo jinsi ya kuwa na utaratibu ambao unaangalia pesa yako unaitunza vipi na unaitumia vipi, jinsi ya kuanzisha miradi mbalimbali. Kama hapa pia kina mama wameshakuja na mawazo tuweke miradi ya kilimo, miradi ya ufugaji na vitu kama hivyo, tunafundishana darasani. Kwa sisi tunawaleta wataalamu kutoka Dar es Salaam ambao wanaelewa maeneo yao, wanakuja wanawafundisha. Na mbali sasa na hayo madarasa pia tuna ukumbi ambao pia tukipokea wageni wetu tuna sehemu ya kukaa, tuna ofisi, na sasa hivi tunamalizia ujenzi wa nyumba za makazi. Na nia yetu ni kwamba yule mama anapokuja kutoka kwa mfano kwetu Musoma huko, ana sehemu ya kuja kukaa. Mama ametoka sijui Morogoro, aje akae hapa afundishwe, achukue ujuzi aende nao nyumbani. Na pale tutakapozidi kukua tunaweza tukaanzisha sasa vituo vingine katika mikoa mingine mbalimbali. Tukiangalia hapa tumeangalia zaidi ujenzi kwa kutumia udongo kwa sababu hapa ni mzuri. Lakini ukienda maeneo mengine labda kuna mawe, tuangalie yale mawe tutayatumia vipi. Sehemu nyingine kuna aina nyingine, kwa mfano wanatumia bambuu, tuzitumie vipi? Kwa hiyo ndio hicho ambacho tunataka kufundishana.
Kwa sasa hivi mnatoa elimu kwa kina mama wangapi na mnawachaji chochote, na mfumo wenu wa elimu ukoje ambao mnawapatia?
Kwa mpaka sasa hivi modo yetu ni kwamba tukishakuwa na mama anakuwa hapa kwa muda wa kipindi cha mwaka mmoja. Na tulianza na wakina mama 28, wamemaliza mwaka mmoja. Kati yao 10 tumewapeleka VETA wakajifunze zaidi, kwa sababu tunachokitizama pia sio kwamba wakishapata hiyo elimu wanaishia kufanya kazi hapa hapa kijijini au maeneo ya jirani, waweze kuajirika popote Tanzania. Kwa hiyo wanaenda VETA, wananolewa zaidi, wanakuwa na vyeti vyao. Kazi zikitokea, hata halmashauri tunawaomba kwamba chukua wakina mama wana uwezo na wana vyeti vyao tayari. Kwa hiyo katika wale 28, 10 wana vyeti vya VETA, na sasa hivi tumechukua tena banchi nyingine ya pili. Lakini kwa ujumla wetu wakina mama waliopita hapa kwenye kituo mpaka sasa hivi kwa kipindi cha miaka mitatu ni 79.
Mbali na hivyo, mnatazama kwamba elimu mliopatia imeweza kusaidia katika kubadilisha maisha yao, namna ya kufikiri, namna ya kujitoa katika kusaidia, namna ya kutekeleza miradi ya maendeleo kwao na familia zao. Mmeona kuna mabadiliko kwa kiasi gani?
Kwa kweli mabadiliko ambayo tunayaona mpaka sasa hivi ni makubwa. Kwanza ukizungumza na mama mwenyewe unamsikia anajitambulisha kwamba mimi ni mama mjenzi. Kwa hiyo ile identity ameshaipata na wanakuwa na kujiamini sana kwamba mimi naweza nikafanya kitu ambacho sikuwahi kujua na naweza kukifanya. Na tunapoendesha senta yetu sasa hivi, katika wale 28 ambao tumewafundisha mwanzoni, kuna watatu ambao tumeshaweka kwamba wao ni wasimamizi wa hiki kituo. Kwa hiyo hata kituo kukiangalia tunajenga wapi, tunafanyaje, kupokea mafundi wengine na vijana wengine, ni hao akina mama ndo wanafanya. Ni shughuli ambayo tunaona uwezo wameshajengewa kiasi hicho. Na vile vile kuna wakina mama wengine wameanza kuboresha nyumba zao. Kwa hata siku za weekend ambazo hawaji hapa, wanaomba mashine, wanaenda kufyatua tofali zao, na nia ni kwamba waboreshe makazi yao. Na sio tu hicho, hao wao wakina mama 28 wameshaanzisha umoja wao. Kwa kuna umoja wa wanawake wajenzi hapa Mhaga ambao kila wiki wanaweka pesa yao kidogo kidogo. Utafikiri wanaweka shilingi 3,000 kwa siku, kwa wiki, ambayo na nia kubwa ya huo mfuko ni kuweza kuboresha makazi. Kwa sababu hata wao ndio wako kwenye kikundi chetu hapa wanafanya kazi, lakini makazi ambayo wanaishi na yenyewe yanahitajika kuboresha kama ambavyo tunaboresha nyumba za wazee kwa kama sehemu ya mafunzo. Kwa hiyo wameshaanzisha mfuko wao ambao unawasaidia ili waweze kuboresha nyumba zao.
Tukizungumzia swala hili, huu mradi ni mradi mkubwa sana. Ni mradi ambao hujazungumzia ada kwa sasa hivi inaonekana ni bure. Ni hili mnatoa elimu hii bure?
Ni kweli mpaka sasa hivi mama anapokuja hapa hatoi senti 5, na sisi tunapomfundisha at least kwa siku tunampa hela kidogo ili akiweza kununua nyanya hata anaporudi nyumbani, kwa sababu ameshakaa hapa siku nzima. Kwa sisi tunampa 5,000 kwa siku, anaweza kwenda naye akajikimu nyumbani.
Lakini sasa haya yote yamkini kwamba kuna nguvu ambazo mnaunganisha, kwa sababu nyinyi ni Tanzania Women Architects for Humanity. Ni nyinyi wenyewe tu kama wasanifu wanawake ama kuna wadau ambao wanawashika mkono? Maana kuna msemo wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Ni kweli ama nyinyi peke yenu mnafanya hili?
Hapana, kwa sisi wenyewe kama wanawake wa Tanzania kwenye sekta ya ujenzi, hapana, hii kitu tusingeweza kuifanya sisi peke yetu bila wadau ambao wameona ile wazo ambalo tulikuwa nalo na wakathamini kwamba lile wazo tulioliweka ni la kumsaidia mwanamke mwingine wa hapa Tanzania. Kwa hiyo tumeshikwa mkono na wadau mbalimbali wa hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Tuna wafadhili ambao shirika limetoka Uswizi na kuna shirika lingine limetoka Marekani, na tuna makampuni ya simenti hapa Tanzania, na vile vile tuna wadau wetu ITV. Kwa kweli bila nyinyi kuonyesha kile ambacho tunakifanya, hata hawa wadau wengine tusingewapata, kwa sababu wengi wameanza kuelewa kuhusu Mhaga na kile ambacho tunafanya kwa kupitia ITV Media. Tunawashukuru sana.
Unaitazamaje TAWAH, unatazamaje project mradi huu ambao unatekelezeka hivi sasa kwa miaka kadhaa inayokuja na kwa maendeleo ya wanawake wa kijiji hiki lakini na wa Tanzania katika kujikwamua kiuchumi?
Kwa kweli kitu ambacho tunakiona na tunaona huko tunakoelekea, kuna ile dhana kwamba sekta ya ujenzi ni ya wanaume, sekta ya ujenzi nafikiri hicho tunaenda kukibadilisha tunavyokwenda sasa hivi, kwa sababu nia ni kuwaleta wanawake wengi kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, na ndio hapo unaona makazi yapo yanajengwa, na tunaamini kwamba katika miaka kadhaa ijayo tutafika mahali tuseme jamani, kuna wanawake kwenye sekta ya ujenzi, na hicho ndo ndoto ambayo tunaielekea huko kuitimiza.
Nikushukuru. Lakini kwa kumalizia, licha tu ya kutoa elimu hii kwa kina mama hawa wanaokuja hapa, lakini mmekuwa na mpango ama mnafanya mafunzo kwa vitendo kwa mabinti ambao wamehitimu elimu katika kada ya ujenzi, lakini kwa wale ambao wako wanasoma katika vyuo mbalimbali, na mmekuwa mkifanya hiyo program. Kwa ufupi, mmekuwa mkitekeleza kwa namna gani, lakini wamekuwa wakija hapa kujifunza na kufanya kwa vitendo?
Yes, katika TAWAH sisi tunaangalia ndio mwanamke. Kama hapa Mhaga tunaangalia mwanamke ambaye yuko katika maeneo ya kijijini sasa hivi, lakini na tuna programs nyingine ambazo tunaangalia msichana wa chuo kikuu. Sasa msichana wa chuo kikuu wengi tumeona tatizo ambalo tuliliona ni kwamba atamaliza ndio degree yake ya architecture au engineering, lakini baadaye anafanya kitu kingine. Kwa hiyo tunabaki kusema hatuna wasichana, hatuna wanawake kwenye sekta ya ujenzi. Kwa hiyo tumeanzisha program ya volunteering ambayo wanakuwa na sisi kwa muda wa mwaka mmoja, na ndani ya huo mwaka mmoja tunawapa mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo tunapojenga, kwa mfano tuko hapa Mhaga tunajenga msingi, kwa mfano tumeanza, tunatafuta siku ambayo tunakuja nao, tunaanza kujenga nao huo msingi pamoja, na wao wanapata fursa ya kuona kile ambacho tumejifunza darasani, kumbe msingi ndio unavyojengwa, kumbe ndio unavyowekwa na hizo layers ambazo tumefundishwa. Kwa hiyo tunakuwa na hatua tofauti tofauti ambazo tunawaleta, tunatumia projekti zetu kuwafundisha kwa vitendo. Kwa hiyo hapa kwa kweli mpaka tulipofika, wengine wameshajenga msingi, wengine wamejua kuta hizi tunajengaje, wametengeneza tofali, wengine wamehusika kwenye kupaua. Kwa hiyo tunaamini kwamba na hiyo pia inazidi kuwajengea uwezo.
Haya, mtazamaji wa ITV umeweza kumsikia Dr. Victoria Helman Marwa akielezea kwa undani kabisa namna ambavyo malengo ya kituo hiki, lakini vile vile na tija yake kwa jamii inayozunguka hapa, lakini vile vile ameelezea na matazamio kwa siku zinazoendelea au kwa siku zijazo, kwa namna gani kinaweza kuleta mabadiliko chanya kwa wanawake wa Tanzania. Mimi ni Benjamin Mzinga kwa niaba ya mpiga picha wangu Idris Magomeni, tunaweka nukta kwa sasa katika hili ambalo tumejadili hapa, lakini tunafungua ukurasa wa pili. Je, TAWAH mbali na hili wanafanya nini kingine kwa mabinti wale ambao wanataka kuingia katika sekta ya ujenzi, hawaajiriki, wanatazama kwa maana kwamba bwana, ajira imekuwa ngumu na hatuajiriki, ushindani tunaonekana hatuna kwa baadhi yetu, wao wana kitu cha kuweka hapo. Endelea kuwa nasi.
Kipindi maalum Wanawake Wajenzi.
Kazi inayofanywa na TAWAH inagusa maisha kwa kiwango kikubwa, na hapa linathibitika hilo baada ya kutumia kina mama wajenzi wa kijiji hicho kuwajengea wazee wasiojiweza makazi bora na ya gharama nafuu, ambapo wazee hao awali makazi waliokuwa wakiishi ni duni sana. Kwa upande wao wanufaika wa mradi huu wanazungumziaje?
Hali ya mwanzo ilikuwa sio hali, mvua akinyesha napata tabu, lakini kwa sasa hivi nashukuru, mvua akinyesha niko sehemu nzuri, silowi, sifanyi nini. Kwa hiyo natoa shukrani tu.
Kwa wanatawa.
Nyumba ya kwanza ilikuwa ovyo ovyo, sasa hii mambo poa.
Ilikuwa hovyo kwa maana gani?
Kwa maana gani? Ilikuwa mbovu, nyumba makuti, jua langu, mvua wangu. Lakini nashukuru sana.
Ulikuwa kwenye masuala ya usalama, ulikuwa unahofia ama usalama wako kupo salama tu?
Nilikuwa nahofia.
Kwa nini?
Nyumba mbovu. Sasa hivi nina makazi mazuri, nashukuru. Hata mvua ikinyesha niko ndani.
Maji yalikuwa yakiingia?
Maji yalikuwa, sasa hivi maji yanaingia na kunywa.
Mara ya kwanza maji yakiingia?
Machafu. Maji yakiingia machafu mpaka naenda nyumba za jirani, lakini sasa maji na kunywa tu.
Unazungumziaje wale ambao wamejitoa kujenga hapa, kina mama wajenzi, lakini hata TAWA ambao wamejitolea kuwekeza nguvu, fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako?
Kwanza nawashukuru wafanyakazi wenzangu, shukurani sana tena sana. Na dada Viki namshukuru, mzee Mudi namshukuru, mzee wa Mosi namshukuru, kuna Wifi Joy namshukuru sana. Mungu awajalie. Na TAWA na washukuru. TAWA nishukuru sana kunifanyia makazi mazuri ni bibi yao.
Kabla ya hapo ulikuwa ukiwaza, ukifikiria kwamba kuna siku utakuja kupata nyumba yenye makazi bora hivi? Ulikuwa ukifikiria siku moja ama imekuja tu muujiza huu kwako?
Hii imenijia tu kiujiza, na mimi mwenyewe ni mjuzi. Watu wengi walikuwa wananicheka, kile kibibi kitakufia kazini, kile kibibi kitakufia kazini. Mimi niko tayari tu. Yaani nanyeshewa na mvua, lakini nilikuwa sipati homa. Ni asubuhi naenda kazini.
Lakini matunda ya kufanya kazi yamekuletea nyumba leo.
Matunda nimefanya kazi mwenyewe, matunda yangu nashukuru. Kwanza nashukuru wakubwa wangu, nashukuru na wafanyakazi wenzangu.
TAWA unawazungumziaje?
Na TAWA pia nawashukuru.
Kule kwenye jengo Muhaga nguzo za umeme hazijafika. Na sio Muhaga ile kule kwenye jengo, kijiji chote Muhaga hakijafika umeme bado. Wamepata baadhi ya taasisi fulani tu ndio wamepata. Lakini sasa serikali niiombe walete umeme haraka sana. Kinyume cha hapo, wale kina mama kule watafungua chuo, kutakuwa na masomo ya usiku, watatumia kompyuta, watatumia vyombo vya kileo, watasomea, watafanyaje bila ya umeme? Dunia yote hivi sasa bila ya umeme haiwezekani. Bila ya umeme haiwezekani. Lakini umeme wetu tunaupata kwa kusuasua. Mpaka leo Muhaga hajapata umeme vile inavyotakiwa. Na hili kilio cha nchi yote, ukisikiliza huko bado umeme, ukisikiliza. Lakini sasa kama Muhaga jengo lile watamaliza bila kufikiwa na umeme kule watafanyaje? Naiomba serikali walete wasavea haraka, wasambaze nguzo kule Muhaga, jengo lile liwe na umeme.
Hii ni moja kati ya nyumba ya mnufaika, ambapo kubwa zaidi ninalojiuliza, kulikoni TAWA, nini ambacho kimewasukuma kumtoa Bibi Kilumbi na Bibi Rehema katika nyumba za namna hii za makazi duni na kuwajengea nyumba za kisasa?
Na tunajikita zaidi kuwasaidia wakina mama sehemu mbalimbali za Tanzania na wao waweze kushiriki kwenye sekta hii ya majenzi, tukiamini kwamba wakina mama wanaweza, wanawake wanaweza kujenga, wanaweza wakafanya kazi yoyote ambayo kila mtu anaifanya katika sekta ya ujenzi. Kwa tuko Mhaga kwa sababu tumeanzisha kituo cha ujenzi na ufundi stadi kwa wanawake, na katika sehemu ya mafunzo tunatumia nyumba za wazee wenye uhitaji, sasa wakina mama, kuwajengea nyumba zao kama sehemu ya mafunzo. Kwa hiyo kwenye nyumba hii ambayo tunaiona hapa leo ni wakina mama 12 ambao wameshiriki kujenga nyumba hii, na hii ilikuwa ni sehemu yao ya mafunzo. Kwa hiyo wamemaliza mafunzo yao na baadhi yao wataenda kujinoa zaidi katika maeneo ambayo wanayapendelea zaidi. Wanaweza wakapata nafasi ya kwenda VETA na kujifunza labda kupiga rangi zaidi au kujenga tofali au kupiga paa. Kwa hiyo wanazidi kujiendeleza hivyo, ambao mwisho wa siku tungependa na wao wapate ajira, waboreshe nyumba zao na waweze kujiongezea kipato chao.
Kando na hilo, TAWA katika utatuzi wa changamoto ya baadhi ya wahitimu kuonekana kutokuwa na ushindani katika soko la ajira, taasisi ya wanawake wasanifu majenzi imetekeleza mpango wa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa kitaaluma mabinti waliopo katika sekta ya majenzi ili kuwa tayari kukabiliana na soko la ajira pamoja na changamoto zake. Hayo yamebainika katika mafunzo maalum kwa mabinti 27 wanaosoma na waliohitimu mafunzo ya kada ya ujenzi yenye lengo la kuwawezesha kujitambua na kutambua mahitaji ya soko la ajira na kuwa tayari kwa fursa inapojitokeza.
Tatizo ambalo tumeliona sana sasa hivi, vijana wetu wanamaliza vyuo vikuu, lakini kuna skills ambazo hawafundishi chuoni, kwa wakiingia kwenye soko la ajira wanapata shida sana. Kwa sisi tuna group ya wasichana ambao wako kwenye kozi za ujenzi kama architecture, engineering, quantity surveying, wote tunao hapa. Kwa hiyo leo tunawafundisha ni nini ambacho wanatakiwa wao wamejiandaa wakati wanapoenda kuomba kazi baada ya kuhitimu na vile vile wakiwa katika sehemu ya kazi. Na hii tunaifanya kwa kushirikiana na wenzetu ambao wako wanatoka Niajiri platform, na wao kazi kubwa wanaoifanya ni kuwanoa sasa hawa vijana ili waweze kujenga confidence, waweze kuwa na uwezo wa kuajiriwa.
Nini ambacho mmekiona sana ambacho kimekuwa na changamoto hasa kwa vijana? Maana changamoto kubwa ni kutokuajirika, hawaajiriki wakiingia katika soko la ajira. Sababu kubwa ambayo mmeona ni nini?
Changamoto kubwa ambayo tumeiona mpaka sasa hivi, vijana wanapata shida kuajirika, lakini tatizo sio vijana peke yao. Mimi naangalia bado kwenye mfumo wa elimu yetu ambao tunao, hatujawajengea bado uwezo wa kijana kusimama mahali akaonyesha ile degree yake, kuna vitu anaweza kafanya zaidi ya vile vyenye degree yake. Kwa sisi tunachokifanya ndio hicho, kwamba ndio umemaliza chuo kikuu, una cheti chako, una first class, lakini tukikuweka na watu wengine, hata tukikuweka na mtu pale kijijini, unaweza ukafanyaje kutumia degree yako. Kwa hiyo tunawafundisha pia dhana ya kujitolea ambayo bado iko nyuma sana kwa vijana wetu. Tunawafundisha dhana ya kutengeneza ajira, yaani usisubiri mpaka zimetangazwa zinaenda hewani ndio uka-apply, hapana, lakini una uwezo pia wa kutengeneza ajira we mwenyewe, ukajiajiri, ukaajiri wengine. Kwa hiyo hizo ndo changamoto ambazo tunajaribu kuzitatua.
Swala la uzoefu ili kuajiriwa ni changamoto, lakini suluhu yake inabainishwa na mkurugenzi mtendaji wa TAWAH.
Sasa hivi ukiangalia matangazo mengi ya ajira yanaangalia labda uwe na experience ya miaka 5, uwe na experience ya miaka 3. Kwa hiyo unakuta kijana amemaliza shule hajapata hiyo nafasi. Kwa hata akiangalia ile tangazo anaacha kwa sababu anaona hana experience. Lakini hii dhana ya kujitolea ni muda ambao unajenga hiyo experience yako na unaiandikia kabisa kwamba nilishawahi kujitolea hapa nikafanya hiki na kile na kile. Kwa hiyo inampa nafasi mwanafunzi au graduate kuonyesha uwezo wake baada ya kumaliza shule kwamba amejenga na CV yake kwa kujitolea. Kwa hiyo kujitolea ni kitu kikubwa sana, badala ya kukaa nyumbani unasubiri kutafuta kazi, kwa sababu unapojitolea pia watu wataona uwezo wako, utaonyesha skills ulizonazo na hata ajira ndio zinapatikana kutokea kule. Kwa hiyo mtu akiona kwamba wewe kweli umejitolea na umeweza kwa mfano kudesign kitu kizuri na kimejengwa, that's a CV already.
Okay. Sisi kama Niajiri Platform tuna platform yetu ambayo inamsaidia kijana kumupskill, kuweza kumsaidia kujitambua, kuweza kupata fursa ya kuweza kufanya assessment tofauti ambazo hizo assessment most of the employers ambao wanatafuta vijana wanakuwa wanaangalia utofauti wao. Kwa hiyo anaweza akakutana na hizo assessment ambazo zitamsaidia kujifunza zaidi. Na pia tunafanya coaching, tunamsaidia kijana kumjenga na kumwandaa pia yeye mwenyewe kuweza kujitambua na pia kuweza kutambua fursa zinapatikanaje ndani ya soko la ajira.
Aidha, kwa upande wao wanufaika wa mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa sababu kwanza inanifanya mimi kama kijana nijitambue, nijue mimi ni nani, niko sehemu gani na ninafanya nini kwa wakati gani. Kwa hicho ni kitu kikubwa, na pia, lakini pia mimi kama mwanamke ambaye nipo katika sekta ya ujenzi inanipa uwezo wa kupata ujuzi kutoka kwa wenzangu, kwa sababu ninavyokuwa nina mentor anakuwa ananilea na kunielekeza. Pia inanisaidia sana nikiweza kuingia katika soko la ajira, nikienda kwenye interviews mbalimbali, ninakuwa nina ujuzi wa kitu gani ambacho naweza nikakifanya mimi kama engineer katika sekta yangu ya uhandisi wa mazingira.
Naweza kutumia zile skills nilizonazo kuimprove kwa kuona kwa vitendo vitu gani ambavyo tunavifanya na vinanisaidia mimi kukua, na pia imeninufaisha kwa maana kwamba nimekutana na watu ambao wanafanya kitu kama ninachokifanya. Kwa hiyo wananifundisha, wananitoa kule chini kabisa ambako nilikuwa siwezi kujua kwamba nikutane na nani ili niweze kufika sehemu fulani katika construction general yao.
Kipindi maalum Wanawake Wajenzi.
Bila shaka mtazamaji wa kipindi maalum utakuwa umepata picha halisi ya shughuli zinazofanywa na kina mama hawa wasomi waliopo katika sekta ya ujenzi ambao wametumia taaluma zao kubadili maisha ya baadhi ya Watanzania kwa namna mbalimbali kupitia taaluma yao ya ujenzi kama ambavyo umeshuhudia. TAWAH wamefanya kwa nafasi yao kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kufanikisha kina mama hawa kupata mafunzo ya ufundi stadi na kupata cheti kutoka VETA, lakini bado inabaki changamoto ya kina mama hawa kupata miradi mbalimbali ya ujenzi ili kujiingizia kipato, na hili linawezekana kufanikishwa kutoka kwa mtu mmoja mmoja, taasisi binafsi au serikali wenye miradi ya ujenzi kuwapa fursa kina mama hawa. Ni imani yangu kipindi hiki kitakuwa chachu kutoka maeneo mbalimbali ya nchi kuwapa fursa kina mama hawa ili kutekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi, na si kwa ajili ya jinsia yao ya kike, bali hata ubora wa kazi ambayo wameifanya inadhihirisha wao ni mafundi wa viwango vya juu. Jina langu ni Benjamin Mzinga. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Idrisa Magomeni, tunakutakia utazamaji ulio mwema wa vipindi vinavyofuata. Asanteni na kwaherini kwa sasa.